I also want to confirm to you maneno ya maji ya kwamba tumekuwa na matatizo, but we have put enough resources. Maybe next week or the week after tutaenda kufungua rasmi ile Northern Collector Tunnel so that we can pump an extra 140 billion liters to Nairobi. And we are going to target the areas that are here in the city. So haya maneno yote ya mji wetu wa Nairobi ni ya muhimu na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mbali na ile kazi mnafanya kama wabunge ya kujenga madarasa, mimi mwenyewe binafsi I am doing 100 classrooms in Nairobi as a person. Nikitoka hapa naenda hapa Nairobi School, I am building 20 classes for Nairobi School because we want to admit more students from Nairobi to Nairobi School. Pale State House Girls najenga another 20 classrooms. Hapa Dagoretti kwa huyu KJ naenda kufungua madarasa 24 mimi mwenyewe nilijenga kesho, because I mean business on matters of the education of the children of the people of Nairobi City. Na sisi wote, kwa sababu sisi ni residents wa city hii, we must mind about the city of Nairobi. Mimi nilikuwa naishi hapa Musa Gitau hapo, my house was just at the corner here, pale nyuma kidogo. Eh? Nilikuwa naishi hapa. Kwanza nilikuwa pale Kawangware pale kwa KJ pale Ngando, nikapanga panga hapo maneno yangu, nikasonga songa. Maneno ya Mungu ni mengi. So tunaendelea namna hiyo tukizidi na kupiga hatua ya kwenda mbele. So mimi, watu wa Nairobi, mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Nataka niwahakikishie ya kwamba sote tutaungana. Na mimi nataka mjue hivi. We must not squander the opportunity we have as a nation. Unajua, sio kawaida kuwa na umoja ambao mi naona saa hizi. Tulianza 2 years ago tukiwa tumegawana, mrengo hii, mrengo ile. Mambo ikakuja ikafika hapo, Mungu akalete mambo ambayo ilikuwa inaonekana mabaya, lakini mwisho ikatuleta pamoja. Sasa tuko na serikali ya broad based. We must not squander the opportunity to use this moment of the broad-based government to achieve much for our nation, to make sure that we deal with food insecurity, to make sure that we drive our program on employment of our young people, to make sure that we drive our program on housing and markets, to make sure that we achieve universal health coverage, to make sure that we drive the progress of our nation. This is an opportunity for all of us leaders. Nataka mnisikize vizuri viongozi, sio nyinyi peke yenu, hata wale wa Kenya wote. We have a moment in history where God has put us together in a broad-based government so that we can drive the development of our country faster and farther together. Let us not waste this moment. This moment is not about WilliamRuto. This moment is not about the governor. It's not about the member of parliament or the MCA. This moment is about Kenya and the transformation of Kenya. That should be our focus. Barabara tujenge, maji tuweke, watoto tuwasomeshe, afya tuwe nayo, tuzalishe chakula, tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Forget about the naysayers. Kenya is going to march forward steady, step by step, na tutasonga mbele pamoja. So mimi nawashukuru sana. Nashukuru kanisa hii kwa kutukaribisha hapa. Vile askofu amesema, aliniambia ya kwamba mnapambana na basi ya kuhubiri Injili. Mimi nikasema hapo.